Moja kwa moja nawapeleka kwa mwenzangu Ken Mureithi ambaye anaangazia hafla ya kufunguliwa kwa ofisi mpya ama makao makuu mapya ya chama cha ODM. Ken Mureithi, hebu tupashe yanayojiri kwa sasa.
Naam, asante sana Dan Mule ukiwa hapo Nairobi, na wewe na Jane Ngoiri mnaendeleza mazungumzo mema, na hapa katika makao makuu ya chama cha ODM tumewapata wakitazama stesheni ya NTV na wote wanafurahia baadhi ya mazungumzo ambayo yanaendelea. Lakini hafla hii ya leo ni uzinduzi wa ofisi mpya ya ODM ambapo wamehama katika makao makuu ambayo walikuwa nayo na sasa hivi wana makao makuu mapya katika eneo la Lavington. Na hapa hivi kitu ambacho tumekuja kuangalia ama kitu ambacho sisi wenyewe tumejionea kwa macho ni kwamba inakaa ni kama kuna mwamko mpya katika chama hiki cha ODM, kwani wakati huu mipangilio ambayo imewekwa katika eneo hili ni mipangilio ya kutamaniwa. Na hapa hivi tayari ambapo tumeona ni kuwa ukiingia katika geti lenyewe ni kuwa kuna usalama ambao umeimarishwa ili kuhakikisha yote ambaye anaingia katika eneo hili amelindwa ipasavyo. Jengo lenyewe ni jengo la kisasa na kuna rangi za ODM ambazo zimewekwa, kuna zile rangi ambazo zile za ODM ambazo zimewekwa, na pia tumeona kuna kitu kingine ambacho pia wao wenyewe wanazindua hii leo, ama kinara wa chama hiki Raila Odinga atatarajiwa kuzindua pindi atakapofika katika eneo hili, na ni njia moja ya kuwasajili wanachama kidijitali, na kuna namba ile ambayo wao wenyewe wameleta. Lakini sasa hivi tunaungana naye mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Nairobi ambaye pia alikuwa meya George Aladwa, na tunaona kuna mipangilio ambayo mmeweka na Wakenya pia wanajiuliza sana, kuna mikakati ambayo imekuwa na mnazindua makao mapya na mikakati mipya siku moja tu baada ya kuzinduliwa kwa ripoti ya BBI. Je, ODM inajipanga ama ni vipi? Tunajua pia uchaguzi wa mwaka wa 2022 hauko mbali sana. Ni mipango ipi hii ambayo mnaiweka?
Kwanza kabisa tulikuwa tumetoka katika makao makuu yetu ambayo ilikuwa kule Menelik Road, na hapa hii jengo ambayo unaona ni tumekuja kuzinduliwa ni jengo ambayo sasa chama imenunua. Ni jengo la chama na ndio kwa sababu tumeita Chungwa House, na hii ni step moja mzuri kama chama kuweza kuwa na udhamini wa nyumba yao ili mikakati yao hata ikipangwa inakuwa ni kwamba hawarent nyumba mara nyingine. Na hii ni mipango kamili tumeanza tayari ya 2022 kuanza kupanga mambo yetu kwa sababu sasa mambo yamebadilika kutoka kwa analog to digital, na mambo mengi sasa yanafanywa kwa njia ya dijitali. Kwa hivyo sasa kama chama tunakimbizana kuona kwamba tuko kwa wakati mzuri ambao tunapanga kwa 2022.
Kwa hivyo tuseme kuwa mikakati hii yote ni ya kuhakikisha kwamba chama cha ODM kinajiandaa, na pia huenda pia mkajaribu kutoa baadhi ya watu ambao watawania nyadhifa tofauti tofauti ama lineup ile kwa kimombo inaitwa katika mwaka wa 2022.
Kwa sababu ya uchaguzi inakuja 2022 na tuna miaka mitatu kufikia wakati hiyo, ni lazima tujiandae mapema kwa sababu tuna ile mambo ya uandikishaji wa wananchi kwa chama chetu ama registration of voters, kuona kwamba tumerejista wale wanachama kwa wingi, ndio kwa sababu wataweza kupiga kura wakati wa nomination ya 20 kabla uchaguzi mkuu kwa nomination za chama. Na hii ni kuonyesha kwamba ni mipango ambayo imewekwa na party leader wetu Raila Amolo Odinga kuhakikisha kwamba chama chetu kimeimarika na kimeshikana vizuri, na kuona kwamba wale ambao walikuwa pengine wamekasirika, wameondoka chama, warudi chama ili waingie kwa mipango ambazo tuko nazo kwa sasa ambazo zinazinduliwa siku ya leo.
Mtazamaji, pia kuna baadhi ya watu ambao tumewaona ambao walikuwa wamekiasi chama na sasa hivi wanarejea. Miongoni mwao tumemwona gavana wa Migori Okoth Obado ambaye kwa sasa hivi amefika, na katika uchaguzi uliopita hakuwania ugavana kwa chama cha ODM. Nyinyi wenyewe ni mbinu zipi zile ambazo mmefanya kuhakikisha kuwa mnawaleta baadhi ya watu ambao hawakuwa chamani na sasa hivi mnatembea nao kuhakikisha kuwa mnaimarisha chama hiki cha ODM, kwa sababu kuna wale ambao wanahisi kuwa ufunguzi wa ofisi hii leo na makao makuu ni miongoni mwa taratibu ambazo mmeweka kuhakikisha kuwa ifikapo mwaka wa 2022 nyinyi kama chama mtakuwa mnashikana na wengine ili kutoa uongozi wa taifa hili?
Kwanza ni kurekebishe kwamba gavana bado ni amechaguliwa na tiketi ya ODM, ni ile tu mwaka tu 2013 ndiye alichaguliwa na chama ingine, but 2017 alichaguliwa na chama cha ODM. Kuna wale kama Mheshimiwa Mtengo ambaye unakumbuka katika nomination aliweza kuweza kudhulumiwa na akaweza kuondoka, lakini tunasema kwa sasa tusahau uliopita, tugange yajayo, kwa sababu chama ni kubwa kushinda Aladwa na kushinda wengine. Kwa hivyo tunakaribisha kila mtu ambaye alikuwa ameondoka kwa chama na ambaye sasa wanatarajia kurudi kwa chama, na hiyo tutafanya Kenya mzima kuhakikisha kwamba chama chetu kimeimarika. Hatutafukuza mtu yote na mtu yote atazuiliwa kurudi kwa chama. Hii chama inahitaji kila mtu.
Naam, asante sana. Tutazidi kuzungumza naye na kupata baadhi tu ya maoni kutoka kwa baadhi ya watu ambao wako katika eneo hili, lakini kuna wale ambao wanasisitiza kuwa mipango hii ambayo imewekwa haiwezi kuwa mbali sana na mkutano ambao ulifanyika jana wa uzinduzi wa ripoti ya BBI ambayo ilizinduliwa katika eneo la Bomas hapo jana. Na hii leo tunaona kuwa kuna baadhi ya wanachama wa Jubilee akiwemo Maina Kamanda ambaye kwa sasa hivi amefika katika uzinduzi huu wa makao makuu ya chama cha ODM, na kuna tetesi tu ambazo zimekuwa huenda uzinduzi wa ripoti hii ya BBI ukatoa uongozi mpya hapa nchini, na baadhi ya maandamano ambayo yatakuwa ama baadhi ya taarifa ambayo zitatoka ni kuwa huenda alliance mpya ikajitokeza, na kufika kwake katika eneo hili basi huenda kukawa dhihirisho tosha, kwani sasa hivi wanamtarajia kinara wao Raila Odinga kufika katika eneo hili ili shughuli hii kuanza rasmi. Tumeona baadhi ya viongozi ambao tayari wameshafika. Tunamuona gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na mwenyekiti wa chama hiki John Mbadi tayari wamefika hapa, dhihirisho tosha kuwa kinara wao Raila Odinga wakati wowote ule atafika katika eneo hili ili kuanzisha rasmi taarifa hii. Jana tulimuona Raila Odinga akizungumzia masuala ya kuhakikisha kuwa Wanjiku, Anyango na Nduta watakuwa na nafasi ya kutoa taarifa yao katika shughuli nzima, mchakato wa kubadilishwa ama taarifa nzima ya BBI, na huenda basi Raila Odinga akafafanua zaidi katika kwa wafuasi wake ama katika viongozi wa chama ambao tayari wamealikwa katika shughuli hii ya ufunguzi. Tunaona wengi wameshavaa rangi za chama na wote wako hapa tayari kumkaribisha, na sijui kama tunaweza wafikia.